Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Penda hii mikoa ihamasishe sana uwekezaji kama huu, kwa sababu tunataka tuwe namba moja. Sasa kuna wakati hapa katikati tuliyumba kidogo, kuta circulation ya pesa, mzunguko wa pesa kidogo ulikuwa sio rafiki sana. Sio hivyo tu, hata value ya property, thamani ya kitu ambacho unacho, kwa mfano, ni kwa sababu nini? Pesa haizunguki sana. Nasema hivyo kwa nini? Ukijenga nyumba ya ghorofa mbili Dar es Salaam hapa Mbeya na ukataka kupangisha mathalan, huenda ukalipa sawasawa na nyumba ya kawaida tu Dar es Salaam ambayo wala sio ghorofa, na sehemu zinginezo labda Arusha. Kwa hiyo tungependa hii mikoa ihamasishe uwekezaji katika viwanda kwa kutoa mazingira rafiki. Ninaposema kuhamasisha ni kwamba kupo, lakini tuzidi kuhamasisha, tusiridhike na chochote kile. Niseme mfano tu, Majinja wakati anaanza kujenga kiwanda hiki, uongozi wa serikali ulisaidia kupatikana transformer nzuri kwa ajili ya umeme. Majinja anajenga kiwanda ambacho utakuwa unakifahamu, kiwanda cha kuchakata kahawa, koboa kahawa mpaka kuja kusaga, kuweka thamani ya kahawa. Serikali ilisaidia kuweka transformer ya nguvu kule tulikokwenda kutembelea kule chini kule. Na hivyo ndio vitu ambavyo watu wanataka kuviona, iwe ni msaada mkubwa. Lakini umeona barabara tuliyokwenda kule jinsi ilivyo kwenye kiwanda cha kahawa, sio rafiki sana, sio rafiki sana. Sasa hivyo ndio vitu vya kuhamasisha kwamba mahali kama kuna kitu kinafanyika ambacho madhumuni yake makubwa ni kusaidia jamii, sio tu biashara. Maana kuna biashara na biashara, lakini pamoja na kusaidia jamii. Wewe fikiria kiwanda cha alizeti. Unataka kuwasaidia wakulima wa alizeti, unataka kuhamasisha wale ambao walikuwa ni wakulima wadogo au wakulima wakubwa, kwa sababu wanajua kuna kiwanda kitanunua tu alizeti, kwa sababu kiwanda hakiwezi kuzalisha alizeti nyingi peke yake. Na umesikia kwamba mashine zile zina uwezo wa kukamua tani 40 kwa siku. Tani 40 kwa siku ni kwamba lazima zitoke mahali fulani. Kwa hiyo na lile go down ile lijae na nini magunia ya alizeti. Sasa hiyo nini ni hamasa kwa wakulima. Kwa hiyo hiki kiwanda kimetengenezwa kinasaidia wakulima. Hivyo hivyo kiwanda cha kahawa kule chini ni umoja wa wakulima wa kahawa, kinasaidia wakulima wa kahawa. Kuna kiwanda kingine mbele hapa ambacho nacho kiko kwenye hatua za kukijenga, cha mahindi, mpunga, ni wakulima. Sasa utaona viwanda vingi ambavyo Majinja anawekeza vina mwelekeo fulani na wakulima. Sasa kama siku hizi, sio siku hizi, siku zote tunasema asilimia kubwa ya wakaaji, wananchi wa Tanzania wako wapi? Vijijini. Na huko vijijini ni asilimia kubwa shughuli zao ni nini? Kilimo. Kwa hiyo nadhani uwekezaji huu ni lazima tushangilie, kwa sababu una mahusiano na population ambayo ni kubwa, ambayo ni ya wakulima. Vitu kama hivi vikianza utashangaa sana. Mimi nimekwenda nchi za watu, nitoe mfano tu, nimekwenda nchi kama Ivory Coast, nimekaa kule.
Wenye pesa ni wakulima zaidi kuliko wafanyakazi. Ndio wenye pesa, ndio unakuta wanapeleka watoto wao kusoma Marekani, Uingereza, wana hela.
Labda serikali ya awamu ya sita ambayo iko chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inapaswa kufanya nini sasa kuwapusha hawa wawekezaji ambao wanasaidia jamii za wakulima maeneo ya vijijini?
Rais au serikali imeshadhamiria muda mrefu kuzungumzia nia ya kuhamasisha viwanda. Neno la viwanda linazungumza sana. Kwa hiyo inatakiwa sasa uongozi ambao unamsaidia rais kufikisha hayo majukumu, kufanikisha hayo majukumu, yazingatie haya. Unajua rais akizungumza au hata akitaka kufanya kitu inakuwa ni ndoto kubwa, vision. Sasa ukitaja maneno mawili matatu, ukisema tunataka viwanda, hilo neno tu ukisema tu viwanda, tafsiri yake inatakiwa ifanyike huku chini, mikoani, wilayani. Na ndio maana sishangae sasa hivi utakuta katika shughuli zote hizi wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, tumekuwa na ushirikiano mzuri sana. Niseme katika miradi ambayo mimi nimeshuhudia ya miradi ya Tukuyu, miradi ya huku, kuna ushirikiano mzuri sana na viongozi wa mkoa. Kwa hiyo hiyo ndio inavyotakiwa sasa. Rais amesema nataka viwanda huku chini, sasa inakuwa ni mkuu wa wilaya. Je, watu wa barabara? Je, watu wa umeme? Hivi mpaka mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya aambie kwamba nataka transformer? Hapana. Inabidi sasa watendaji nao watu wa miundo mbinu wa sekta mbalimbali wazingatie hilo. Sio vizuri kwamba mkuu wa mkoa amwambie mkuu na manager wa TANESCO nataka hapa uweke TANESCO kufika kesho, alafu inaweka transformer. Yeye anatakiwa naye kuona kwamba viwanda kwa watendaji wote wanakuwa na mwitikio huo na mwelekeo huo. Kwa hiyo sasa tunachozungumzia ni critical mass. Ikiwa watu wote tunafikiria hivyo, yatakuwa yanaonekana tu. Kwa alilosema rais, analotaka rais ataliona, na ndio namna ya kumsaidia rais. Ndio namna ya kumsaidia rais, kwa sababu rais anatakiwa kusaidiwa na watendaji wakuu, watendaji wake. Sio lazima wakuu tu. Nikisema wakuu labda watu watafikiria labda ni katibu mkuu, mawaziri. Hapana, wote walio katika sekta mbalimbali. Wasingoje kusukumwa, wafanye kazi inavyotakiwa. Ujue sasa, kwa mfano kuna kiwanda kikubwa kinatakiwa huko, kitu gani kinatakiwa? Umeme mkubwa. Au umeme mkubwa, je, unafikisha watts kilowatts ngapi ule? Unatosha? Hautoshi? Ngoja tufanyie kazi.
Na unadhani dhamira ya serikali kufikia nchi ya viwanda kuelekea mwaka 2025 itakamilika au itafikia?
Unajua ni vizuri kuwa na dhamira, bila dhamira inakuwa sio vizuri sana. Lakini dhamira ilivyokuwa na nia nzuri haikufikiria kwamba kutakuwa na matatizo, kwa mfano ya corona ambayo amejitokeza na miaka miwili yanasimamisha shughuli fulani za uzalishaji. Kwa vitu kama hivyo vimejitokeza na dhamira nzuri vinaweza vikaingilia, lakini mwelekeo. Mimi hatuzungumzii ile percentage zaidi kwamba asilimia kwamba sijui baada ya 2025 tutakuwa na viwanda labda tuwe tu figa ya ajabu ajabu milioni 1. Sasa tusipofika milioni 1 maswala yatakuwa tumefikia kiasi gani? Kama tumefikia 800,000 au 700,000, tutakuwa tunajiuliza kwa nini hatukufikia milioni 1. Tutakuwa na sababu za kutosha kabisa kuliko kutokuwa na dhamira. Maana dhamira bila dhamira ni kwamba wote tutapumzika tu. Lakini dhamira ni nguvu ya kutusukuma kwamba huko lazima twende. Lazima twende. Wewe unaondoka sasa unasema nataka kwenda wapi? Mbeya kwa mguu. Inabidi uende tu. Lakini ikifika usiku sana umechoka, sema ngoja nilale hapa. Mtakwambia ulikuwa unafanya nini? Nataka kwenda kwa mguu mpaka Mbeya lakini nimechoka. Lakini dhamira iko pale pale, utafika Mbeya. Kwa kufika tutafika. Tutapima tutakapofika mwaka 2025 tumefikia kiasi gani. Maana hatukusema kwamba lazima tuwe na viwanda milioni 1, tuwe ni nchi ya viwanda. Sasa huo msukumo upo. Upo. Tutakuja kuupima mwaka 2025, huo msukumo wetu tumefika wapi, na kama tutakuwa hatujafikia kama tulivyokusudia, basi tutakuwa na sababu za msingi kabisa, lakini sio uzembe.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.